Harmonize anahisi watu bado hawajamuelewa kutokana na kauli aliyoiachia siku chache zilizopita, aliyozungumza kwamba anahisi kwa mtazamo wake, anahisi Mungu anaweza akawa mwanamke. Yaani kwa fact alizoziweka, nadhani tumeshaongelea sana hilo swala, kwa hiyo mnaelewa kwamba alizungumza kwamba yawezekana Mungu anaweza akawa mwanamke kutokana na vitu fulani fulani, uumbaji wa mwanadamu unatokana na mwanamke kwa sababu yeye ndo anabeba mimba miezi 9. So ile kauli imefika mbali zaidi mpaka kuna baadhi ya mashehe wameanza kureact kwenye kauli ya Harmonize na wamefikia hatua ya kusema kwamba anatakiwa asijiite Muislamu wala hata akifa basi wasimconsider kama ni mtu ambaye alikuwa ni Muislamu. Hiyo ni kauli ambayo imefika mbali sana. So Harmonize ameamua kueleza kitu ambacho alikuwa anamaanisha kutokana na ile kauli. So kupitia hii video alikuwa live na amezungumza kitu ambacho alikuwa anamaanisha. Kwa sababu watu wamekuja juu na kuonekana kama amedharau ama amemkashfu Mwenyezi Mungu. So msikilize Harmonize Minutes wa Lil CK. Usisahau pia kupakua application ya Tunda Shopping App kwa ajili ya kujipatia bidhaa ukiwa nyumbani tu, una order kupitia simu yako, inakuwa kama umeagiza pizza easy. Inapatikana hapo pamoja na Play Store, Tunda Shopping App. Huyu hapa Harmonize.
Wanawake wengi sana wamefanya mambo mazito kwenye nchi na mataifa mengine, lakini nitazungumzia tu kwa Tanzania. Lakini they are behind the scene. Wanaume ndo tuko mbele zaidi, which is sio kitu kibaya, lakini ukipata muda wa kukumbushana kwamba kuna haja ya kumpa mwanamke thamani, mi sidhani kama ni idea mbaya. So don't get me wrong, kwa yote ambaye ameelewa vibaya, the idea behind is to empower a woman. The idea behind ni kumfanya mwanamke ajione na thamani, kumwongezea nguvu, kumjengea unahitaji kumjengea uzoefu, kumjengea utashi zaidi na kumpa imani na nguvu kwamba you know what, we can do it. Na yeah, that's how it is. Binadamu yeyote ukipata nafasi na ukiaminiwa, binadamu yeyote anaweza kufanya chochote. So don't get me wrong.
Kingine, kwa nini nilimuingiza Mungu? Mungu ndo anajua nia ya dhati ya kila mwanadamu unachokiwaza kuliko sisi wanadamu. Binadamu tunafahamiana, lakini Mungu anatufahamu zaidi. Lakini pia Mungu hakasiriki kwa sababu anajua nia ya dhati ni nini ya mwanadamu. So nadhani
Yes, anatufahamu, lakini pia yeye ndo ametuumba, yeye ndo anatuwezesha, yeye ndo anatupa riziki, yeye ndo anatusimamia, anajua nia yetu ya dhati ni nini moyoni. Kwa hiyo nadhani ni sahihi. So anyone got me wrong, I don't know, but the idea behind ni kumuempower mwanamke, and I will stand by woman. Na kwa mtazamo wangu, narudia tena, kwa mtazamo wangu naamini mwanamke mmoja sawa na mtu na nusu. Mwanamke ni mtu na nusu. Mwanamke ni binadamu na nusu. I believe that. Na naamini in the future, tukiendelea kupeana nguvu, tukiendelea kupeana imani, tukiendelea kuempower women, kuna vitu vingi wanawake wanaweza wakafanya vya kutusaidia zaidi na kuturahisisha hata kazi sisi wanaume. So tuendelee kuempower women, kuonyesha potential, kuonyesha umuhimu wao katika mambo tofauti tofauti, kuwashirikisha kwenye kazi, na sio ku underestimate, kuwafanya kuwatengenezea mazingira ya kuona kwamba okay, we're the first, the second. Sidhani kama ni good idea. Yeah, hata ikiwezekana huko in the future mbele, basi hata tukiwa half and half kwenye majukumu yetu ya kazi, nadhani sio bad idea. So the whole entire idea is to empower women, kumjengea confidence mwanamke, and that's why nasema mwanamke ni mtu na nusu.